Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Oktoba 3 siku ya Alhamisi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mtaalamu atoa angalizo matumizi ya dawa ya meno. Hilo ni gazeti lako la Nipashe linaanza na habari kubwa inayosema mtaalamu atoa angalizo matumizi ya dawa za meno, lakini ataja kiwango kinachotakiwa kuwekwa kwenye mswaki kulingana na umri. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini Chadema ya mkana aliyetoa kauli ya udini. Chadema ya mkana aliyetoa kauli ya udini. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini mchungaji matatani adaiwa kuendesha maombi chonganishi. Mchungaji matatani adaiwa kuendesha maombi chonganishi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema gesi yageuka mateso kwa madereva magari na bajaji. Gesi yageuka mateso kwa madereva magari na bajaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe kurasa wa 3. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini wanasheria Sauzi Uingereza kumsaidia Kabendera kufani dhidi ya Vodacom. Wanasheria Sauzi na Uingereza kumsaidia Kabendera rufani dhidi ya Vodacom. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi lenye linaanza na habari ukurasa wa 5. Boni Yai kumvaa alienda akitokea seli Segerea. Boni Yai kumvaa alienda akitokea seli Segerea. Lakini watu 6 mbaroni mauaji ya mkaguzi wa ndani Korogwe. Watu 6 mbaroni kwa mauaji ya mkaguzi wa ndani Korogwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi, wenye ajira binafsi sasa kupata mafao. Hiyo ni habari kubwa kabisa ndani ya gazeti lako la Mwananchi, inasema wenye ajira binafsi sasa kupata mafao, iwamo bodaboda, mamalishe, wakulima, wavuvi. NSSF yaja na mpango maalumu wa kunufaisha na pensheni za uzeeni. Lakini mafao ya uzazi, matibabu na warithi na mazishi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi linasema wenye ajira binafsi sasa kupata mafao, wakiwemo bodaboda, mamalishe na wakulima pamoja na wavuvi. Au ni NSSF waja na mambo mapya. Lakini naibu rais Kenya ana dakika 120 kujiokoa. Naibu rais Kenya ana dakika 120 kujiokoa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema mfanyabiashara wa madini Arusha auawa, mwili watundikwa mtini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 inasema mfanyabiashara wa madini Arusha auawa, mwili watundikwa mitini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kichana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanahalisi lenye habari kubwa inayosema Makonda achomoki. Huyu ni Makonda achomoki, ndio gazeti lako la Mwanahalisi linaanza habari. Lakini ni tuhuma za shambulio dhidi ya Lissu, aweza kushtakiwa mahakama ya ICC. Lissu apigilia msumari ajiandaa. Lakini kuna habari inayosema afande ngoma mbichi, faili lake la sota kwa DPP kwa siku 30 likichunguzwa. Lakini kifungo cha vijana chazidi kumweka kitanzini. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari inayosema njia ya Sokoine imetelekezwa, kikombe hiki cha Rais Samia mwenyewe. Hiyo ni habari ukurasa wa 9. Kikombe hiki ni cha Rais Samia mwenyewe. Lakini kwenye gazeti la Uhuru na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika Tanzania yajipanga kuanza kuvuna umeme joto la ardhi. Tanzania yaanza kujipanga kuvuna umeme kwenye joto la ardhi. Lakini makosa ya kubaka kulawiti watoto ya mtupa jela maisha mchungaji. Makosa ya kubaka na kulawiti watoto ya mtupa jela maisha mchungaji. Lakini Ally Hapi atoa somo kwa wazazi Shinyanga. Huyu ni Ally Hapi atoa somo kwa wazazi Shinyanga. Rais Samia ataka mifumo isomane vituo vya afya. Rais Samia ataka mifumo isomane vituo vya afya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru ukurasa wa 2. Lakini makusanyo ya kishindo ZRA. Makusanyo ya kishindo ZRA, yani mamlaka ya mapato Zanzibar. Lakini kuna habari inayosema serikali kuajiri maofisa ugani 500. Serikali kuajiri maafisa ugani 500. Hiyo ni gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Mwangaza na lenyewe lina habari kubwa inasema neema 10 alizoacha Rais Samia Ruvuma. Lakini Tundu Lissu wafurahia Boni kubaki jela. Lakini Tanzania ni kinara wa utalii 2024. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwangaza. Lakini gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo, inaanza na habari ukurasa wa 5 inayosema RC Kunenge aungana na wazee Kibaha kuadhimisha siku yao. RC Kunenge aungana na wazee Kibaha kuadhimisha siku yao. Lakini sita washikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya watu watatu Tanga. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Watu sita washikiliwa kwa tuhuma za mauaji watu watatu Tanga. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ni Bashungwa akerwa na kasi ndogo ya ujenzi wa barabara Dodoma. Huyu ni Innocent Bashungwa akerwa na kasi ndogo ya ujenzi wa barabara Dodoma. Lakini jitihada za Rais Samia zaongeza watalii Ruaha. Jitihada za Rais Samia zaongeza watalii Ruaha. Makamu wa Rais awasili Arusha. Huyu si mwingine ni Philipo Isdori Mpango awasili Arusha. Lakini Bashe awataka madiwani wasimamie wakulima wasidhulumiwe. Bashe awataka madiwani wasimamie wakulima wasidhulumiwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Linaanza na habari kubwa inayosema ZRA yavunja rekodi ya makusanyo Zanzibar, ya kusanya bilioni 76.497 sawa na asilimia 103.31 ya makusanyo ya mapato yaliyotarajiwa. Lakini Rais Samia apongezwa kwa sera zilizoimarisha mazingira ya biashara kwa pande zote mbili za muungano. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga inayosema ZRA yavunja rekodi ya makusanyo Zanzibar. Lakini Bashe waliotafutana milioni 139 za wakulima wadakwe. Bashe asema waliotafutana milioni 139 za wakulima wadakwe. Atoa saa 24 kwa kulipwa madeni viongozi wa shirika watiwa mbaroni. Lakini Bashungwa awageukia wakandarasi Dodoma, agiza barabara ya mzunguko Dodoma ikamilike kwa wakati. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Lakini wakala wa majengo yatoa notisi wadaiwa sugu 648. Wakala wa majengo nchini Tanzania watoa notisi kwa wadaiwa sugu 648. RC Chalamila anika mikakati ya uhaba wa maji Dar es Salaam. RC Chalamila anika mikakati ya uhaba wa maji Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Tanza, gazeti la Tanzania News inaanza na habari inayosema EWURA watangaza bei kikomo ya mafuta. Lakini waziri Chana, agenda ya utunzaji mazingira iwe ya kudumu. Bashe atoa saa 24 kwa kampuni ya RV kulipa madeni ya wakulima Masasi. Lakini wataalamu wa maabara toeni majibu sahihi kuwasaidia Watanzania. Huyo ni Dr. Biteko atoa neno kwenye gazeti lako la Tanza. Lakini tukiachana gazeti la Tanza, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo lenye habari kubwa ukurasa wa mbele inayosema kiu ya Samia ni maendeleo. La kiu ya Samia ni maendeleo. Simbachawene asifu uwajibikaji wake, apongeza uhusiano wa kidemokrasia. Lakini kuna habari inayosema wazee mteteeni kumlinda Samia. Huyo ni RC Kunenge. IMF yampongeza Samia utekelezaji wa programu ya ECF. Lakini watu sita wakamatwa tuhuma za mauaji waliochomwa moto hifadhi ya Korogwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kuna habari bado inayosema mafuta petroli dizeli ya shuka bei Oktoba. Mafuta petroli dizeli ya shuka bei Oktoba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za mbele. Lakini tukiachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo lenye habari kubwa inayosema Hemedi, tutaendelea kuimarisha maslahi ya watumishi, lengo ni kuinua maisha, kuongeza ufanisi. Hemedi asema tutaendelea kuimarisha maslahi ya watumishi, Lengo ni kuinua maisha, kuongeza ufanisi. Badilisheni mbinu za uendeshaji uzalishaji miche. Huyo ni Othmani atoa neno. Lakini ZRA yavuka lengo la makusanyo Septemba, yafika bilioni 76.497. Lakini kuna habari inasema Dr. Biteko ahimiza malezi bora ya watoto, matumizi ya teknolojia yamepewa kipaumbele. Huyo ni Dr. Mkuya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo, Uzalendo Kwanza, linaanza na habari inayosema Bashe alianzisha katika korosho. Bashe alianzisha katika korosho, lakini awaweka ndani viongozi wastaafu waliodaiwa kuiba milioni 139. Atoa sare 24 fedha za wakulima kutoka kampuni ya RV ziwe zimelipwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini vijana 181 wenye ulemavu wa akili wanufaika na ufundi stadi. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Taarifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Jamvi la Habari lenye habari kubwa ni Dr. Biteko afunda wataalamu wa maabara. Dr. Biteko afunda wataalamu wa maabara. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini Tanzania mwenyeji kongamano la jotoridi Afrika. Tanzania mwenyeji wa kongamano la jotoridi barani Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Jamvi la Habari. Gazeti lako la Jamvi la Habari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kusomaji wa magazeti kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Taifa Tanzania. Kwenye michezo naandika ngoma ngao ya jamii, Yanga Princess yaikaanga Simba Queen goli 4-3. Hiyo ni mikwaju ya penalty au ni Yanga Princess. Lakini Gamondi aogopa kutaja idadi ya magoli dhidi ya Pamba leo. Gamondi aogopa kutaja idadi ya magoli dhidi ya Pamba leo. Morocco atoa ufafanuzi kutomjumuisha Kevin Johnny Stars. Hiyo ni habari ukurasa wa 14 kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kuna habari inayosema kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo, Yanga kuivunja rekodi ya msimu uliopita. Hilo ni swali linajiuliza, Yanga kuvunja rekodi ya msimu uliopita. Gamondi hana hofu na Yanga. Gamondi hana hofu na Yanga. Morocco ataja sababu kuwatema nyota Taifa Stars. Lakini serikali kuwaenzi wanamichezo mashuhuri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Leo lenye kwenye michezo linaandika njoo uone Yanga ikivaa Pamba, Azam FC mikononi mwa Namungo. Lakini nyota watatu Simba njia panda kuivaa Coastal. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye soka la wanawake, Yanga Princess dhidi ya JKT Queen kucheza fainali ngao ya jamii. Ni baada ya Yanga kumtoa Simba kwa mikwaju ya penalti 4-3. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye lina habari kubwa inayosema jamaa mtupu, rekodi za mbeba Debora afichua maana ya jina. Lakini ni mechi ya pili ya 2-1, makocha watoa sababu maalum. Lakini KMC Kagera hapa kazi ipo, wapya 120 kesi ya Didi. Hiyo ni habari kubwa ya kimataifa inayosema wapya 120 kesi ya Didi. Lakini kumfuta kazi Ten Hag ni pesa. Huyo ni kocha mkuu wa Manchester United Erik ten Hag. Habari inasema kumfuta kazi Ten Hag ni pesa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Machinga lenye kwenye michezo linaandika makipa walioitwa Stars ni bora, Yanga Pamba kuonyeshana ubabe Chamazi leo, Mayele amhofia Baka Stars, Yanga Princess yaifuata JKT Queens finali ngao ya jamii. Lakini Lipagira mashindano ya kuhamasisha nishati safi ni muhimu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo linaandika Yanga na Pamba kumaliza ubishi Chamazi leo. Yanga na Pamba kumaliza ubishi Chamazi leo. Simba Coastal Union uwanja wa KMC kesho. Mayele ukuta wa Stars ni mgumu. Yanga Princess yaifunga Simba Queen. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Mwanahabari ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.